1,
Yeah, nimezaliwa Tabora. Nilivyokuwa na miaka 4 nikahamia Dar.
Okay.
Dar nikaondoka nikiwa na miaka 11, ndo nikaenda UK. UK naishi mpaka sasa hivi, ila ndo narudi rudi narudi rudi, lakini sasa hivi nipo Bongo. Actually mama yangu ndo aliotangulia kwa sababu alikuwa anafanya kazi hapa Koi, kampuni moja inaitwa Koi. So yeah, akahama sijui New Africa na nini na nini, afu akapata kazi.
Ah, cool, inaifahamu. Mm. Okay.
Actually no, the thing is aliambiwa achague America au UK kwa sababu kulikuwa na branch America na UK.
Okay.
Hasa akafeli. Ameenda kuchagua UK wakati America the land of dreams. I would have had an American accent. Now I have this British accent that I don't even like.
Yeah.
I'm stuck with it. So anyways, akaenda, so and then tukawa with my dad nini na nini, tukawa tumekaa na baba yetu na nini, and then after a while, because obviously she was just gonna see kama ataipenda nini na nini nini na nini, and then she settled really well.
Mm. Mm.
Sasa akaona basi kwa nini like we shouldn't go there and have education there, tukasoma kule nini na nini.
Yeah.
Sasa ndo hivyo hivyo tukaanza kusomea kule, next thing you know we're actually living there mpaka sasa hivi.
Namba 2,
Tuko wanne, mie wa mwisho ka baby na dadangu.
Ah, okay.
Actually dadangu anaitwa Lady Na, huyo ndio wa kwanza Nasra, and then na mwingine anaofuata anaitwa Sonia, and then kuna kakaangu anaitwa Sunny, and then ndio mie.
Mm.
Namba 3,
Babangu Mwindi and mamangu Muhaya, combination ambayo yani huwezi kuitegemea.
Oh.
Unajua Mwindi alifikaje Bukoba, umeona? But ndio hivyo, babangu Mwindi, mamangu Muhaya.
Namba 4,
Kwanza mimi nakumbuka nilivyoanza shule, Kizungu ilikuwa sio vile, unajua, ndio kwa sababu mara nimekaa na Wahindi, yani language yangu ilikuwa ni nimekaa na Wahindi Tanzania, yani Kiswahili Swahili, yani nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Alafu na kule pia nikapelekwa sasa, nimeanza sasa Kizungu.
Yeah.
Hasa Kizungu changu yani kilikuwa kidogo akieleweka. Nakumbuka siku moja nilikuwa shuleni hivi, and then mwalimu akanipa karatasi, makaratasi ndio niagawanishe kwa kila mtu, kwa sababu kule saa ingine walimu wanakuambia oh, peleka nani nani nani.
Yeah. Okay. Mm.
Sasa mimi nilivyo hapa kila mtu karatasi, nikauliza nikasemaje, unajua, nikamwambia has everyone got the shit?
Mm. Mm. Eh.
Sasa baada ya kusema sheet nikasema shit, nikawa nimetukana, nilichekwa.
Shit.
Everyone was laughing. I was like, and alafu mimi sijashtukia bado, I'm like, what are you laughing? Mmepata mjapata, that kind of thing.
Namba 5,
Nakumbuka ilikuwa siku fulani hivi tumekaa tu hivi sehemu fulani hivi, and then kulikuwa kuna Makochali, kulikuwa kuna sijui Musa, sijui nini na nini. Sasa mimi sijui yani kama ni producer wala nini na nini, si tumekaa tu. Dadangu alikuwa anamjua yule ni Marco producer, akasemaje, akamwambiaje hivi, unajua mdogo wangu pia anaimba. I'm like, nah, usiseme hivyo, afu naibu kipindi hicho ndo mdogo naibu.
Mm.
And I'm thinking mimi nimekuimbia tu vyumbani vyumbani na nini na nini, ah, hivi unanipeleka kwenye nani hivyo, don't tell people. Akasema kweli? Nikamwambia no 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 no, siimbi siimbi, usimsikize. Akasemaje? Ah, huyu no, huyu no, kwa sababu anaibu sana, kama hajiamini no. Yaani hapo mjanja alikuwa anajaribu kunanili nani.
Mm.
Sasa mimi alivyoniambia vile I'm thinking what? What? Sasa baada ya fulani hivi akawa amefungua laptop hivi, akawa ameweka beat fulani hivi. Beat tu ameitoa tu, plain beat. Akaniambia pita hapo, imba hapo. I'm thinking naimba, lakini I can't just make music.
Yeah, kweli.
Unajua?
Mm.
Sasa nikawa tu nimejikalia mwenyewe tu hivi na hivi, baadaye nikazania tu watu wamefanya mambo yao. Sasa ile baada ya muda fulani unashaanza kuifeel nini na nini. Sasa nikajikuta tuna flow na melodies nini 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 na nini.
Yeah.
And then akasema asante, umemaliza. I'm thinking umemaliza kufanya, kaipause tu ile kitu, kumbe ile laptop alipofungua vile anakuweka ile beat alikuwa na rekodi. Alikuwa na rekodi.
Eh.
Akasema ngoja sasa tusikie. Aya, kumbe una sauti. Akaniambia na sauti nini na nini.
Yeah.
Ukiwa serious, kama uko serious, twende tukarekodi nyimbo moja, afu tuone nyimbo yani ikiwa vizuri kabisa imekamilika, tuone kama unaweza kweli au huwezi. Ndio nyimbo yangu ya kwanza Don't Let Me Go.
Namba 6,
Kukunja kunja hizi nguo, sijui nani, ku clear up, sijui mess, sijui nini nini. I've done it all, especially madukani, yani for hours and hours and hours unachoka. They pay very well though, that's the thing. The labor itself pays.
Mm. Mm.
It's like unalipwa kwa masaa, unaweza kushangaa kwa lisaa kule unalipwa kama 20,000 au for 1 hour. Ni nyingi, afu inategemea how many hours unataka kufanya.
Yeah.
Kama wewe umejipangia mi na shift yangu nataka ianze saa 1 mpaka saa 1 usiku, unalipwa obviously, lakini inabidi utoe schedule yako, ndio vile.
Eh. Oh, yeah.
So kama wewe unajua kuna kitu fulani umekipangia hivi unataka kupata, unaingiza masaa mengi, unahakikisha unaingiza masaa mengi.
Eh.
Kumbuka lakini kuna shule, so mainly it's just weekend, Monday to Friday obviously huwezi kufanya kazi, lakini unless kama kutoka shule ndio unaingia, lakini vile inakuwa na disrupt sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa tu nafanyaga weekend, so ndo kazi zetu zile za kuanzia.
Yeah. Okay.
So ndo mimi ndo kazi yangu ya kwanza niliyoanzia dukani.
Namba 7,
The other thing that I'm very interested in is acting. Yani mi hicho ni kitu ambacho yani kiko kabla hata ya kuimba.
Oh.
Naweza nikasema kiukweli, kabla hata kuimba, mie interest yangu ilikuwa sana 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 kwenye movie.
Movie.
Nishafanya hata audition ya Harry Potter before. Acting is very much in my blood kabla hata ya mziki.
Yeah.
So mziki tu iliingiliana kwa sababu nilipata connection ya mziki kabla ya kupata connection ya movie.
Yeah.
So it's something obviously I want to do, but obviously acting is also something that's in me.
Namba 8.
I'm very boring, to be honest. Mie nikiwa nimepumzika, yani the only thing I do is kuangalia tu movies. I just watch movies. Yani muda wangu wa kupumzika naweza nikajifungia siku nzima.
Mm.
Kama na siku mbili tatu za ku waste, siku zote tatu najifungia naangalia movie from morning till night.
Yeah.
I don't even have time to eat. I'm joking, obviously I've got to eat.
Oh.
So yeah, yani mi kitu ambacho nachopenda sana ni kuangalia sana movie. It's my way of being entertained.
Namba 9.
I'm very good at netball. Netball. Nilikuwa hata shuleni mwenyewe nilikuwa nachezea sana netball. I was in a team kucheza mambo ya netball. I was like goal shoot.
Mm.
So, very into that. Badminton.
Mm.
Badminton and netball.
Okay.
No, those are the only two. Sipendi kukimbia. I hate football.
Yeah. Mm.
Yeah, and I even hate a guy who likes football. Mi sasa hivi yani siwezi kumdate a guy who likes football.
Yako.
Sio type yangu kwa sababu they're very much into other guys in shorts running around for 90 minutes kicking balls, alafu mwisho wa siku wanafunga magoli mawili. I'm thinking we wasted 90 minutes. Mtu mwenyewe ameenda kufunga magoli mawili. That's a waste of my time.
Ah.
We could have done so much. We could have done so much. So I don't know, just alafu mpira uishagi kila siku, kila siku.
Okay.
Ah, you don't love me, forget it. Bye.
Namba 10.
I don't like snakes. I know that's very random.
Ah.
I'm very scared of snakes. I'm not into snakes and I'm not into... I'm very impatient, by the way.
Mm.
Sina patience. Yani, so mambo ya foleni, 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 siwezi. Naweza nikashuka pale nikatembea.
Okay.
I've done that before actually. Yeah. Tena usiku kabisa. Yani hasira zinifanya no, no, it's been 2 hours. Bye. Nilisepa kabisa. Sijui hata napoenda.